بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448, katika darsa ya tafsir ya Imam Saadi rahimahullah ta'ala, tulifikia tafsiri ya Surat al-Alaq. Surat al-Alaq Makkiya, ni sura ambayo ilishuka bila shaka kabla ya hijra. Tulieleza katika kikao kilichopita kwa ujumla maana ya hii sura, na leo insha Allah taala tusoma maneno ya Imam Saadi rahimahullah taala katika kuieleza tafsiri yake Surat al-Alaq. يقول الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: هذه السورة أول السور القرآنية نزولا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة العلق ndio sura ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innaha nazalat alayhi fi mabadi'i an-nubuwa. Sura hii aliteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo alipopewa utume. Idh kana la yadri ma alkitabu wala al-iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui kitabu, haijui Quran, wala al-iman bitafasil, wala haijui iman kwa tafsil. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia katika kitabu chake, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, hukuwa wewe ni mwenye kujua kitabu ni kitu gani, wala iman kwa tafsil, ulikuwa hujui kabla ya hapo. Na hapa kuna dalili ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuteremshiwa wahi alikuwa haijui Quran, bali alikuwa hatarajii kuwa atateremshiwa Quran. Wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik, wala ulikuwa hutarajii wewe kuwa utateremshiwa kitabu, lakini ni rahma kutoka kwa Mola wako mlezi. Kwa akateremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi, akaletewa Quran. Qala fajaahu Jibril alayhi salatu wassalam birrisala. Jibril alayhi salatu wassalam akaja na utume, ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye ni mtume wa Allah, akawalingania watu. Wa amarahu an yaqra famtana'a. Jibril akamwamrisha Mtume sallam iqra, qala ma ana biqari, mimi si msomi. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma wala kuandika, hajui hata akiwekewa maandishi mbele ya macho yake hajui nini. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelikusudia. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa yajua kusoma, angelikuwa yajua kuandika, idhan lartaba almubtilun, tizama watu wa batil wangeingiza shaka katika risala yake kiasi gani. Ikiwa hajui kuandika na kusoma, na bado kuna watu wakaidi mpaka leo katika kuiamini Quran, aweza vipi Rajulun ummiyun la yadri alkitab wala alqiraa, hajui kuandika wala kusoma. Aweza vipi kuleta mfano wa kitabu kama hiki? Mwalimu wa walimu amewafundisha wanaojua kusoma na kuandika, alayhi salatu wassalam. Atakuwa amekitoa wapi kitabu? Jibril amwambia iqra, wa huwa yaqulu ma ana biqari, si msomi, sijui kusoma. Falam yazal bihi hatta qaraa, akaendelea hivyo hivyo Jibril mpaka akamfundisha iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Akateremshiwa zile aya za mwanzo tano. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, فأنزل الله عليه اقرأ باسم ربك الذي خلق، أي باسم ربك الذي خلق عموم الخلق. Soma kwa jina la Mola wako aliyewaumba viumbe wote. Thumma khassa al-insan, kisha katika hivyo viumbe Allah akamhusisha mwanadamu, mtu. Wa dhakara ibtidaa khalqihi min alaq, akataja mwanzo wa kumuumba kwake huyu mwanadamu kuwa ameumbwa na tone la damu. Falladhi khalaqa al-insana wa'tana bitadbirihi la budda an yudabbirahu bil amri wan nahyi, yule aliyemuumba mtu akamshughulikia na kumpangia mambo yake, ni lazima atampangia maamrisho na makatazo. Qala wadhālika biirsali ar-rasuli ilayhim, maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi sisi kuyafahamu isipokuwa kwa kupitia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. So mitume wa Allah ndio wanaopokea wahi, na ndani ya wahi ndio Allah huteremsha maamrisho yake na makatazo. Na hili hata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam hawabuni chochote katika dini ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala asema in attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati mimi isipokuwa ule wahi naoteremshiwa kutoka kwa Mola wangu. Na Allah akamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kusema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu hazungumzi katika hii dini ya Allah kwa matashi na matamanio ya nafsi yake. Kila anachokizungumza ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii sheria yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaufikisha ujumbe kikamilifu bila ya kuongeza wala kupunguza. Na hili Allah akamtakasa nalo na kusema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, angetusemezea sisi baadhi tu ya maneno akatusingizia kuwa tumesema, la akhadhna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu alwatin, tungemwangamiza huyo, kamkata mshipa ule mkubwa unaopeleka damu katika moyo, tungemwangamiza sisi lau kama angetusemea uongo neno moja tu. Kumaanisha Mtume sallam hajasema uongo hata kidogo katika ule wahi alioteremshiwa alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna mazingatio makubwa sana, lau kama tungelikaa chini tukazingatia, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana ruhusa ya kuongeza hata neno moja, hizo bid'a za kazi gani? Hakupewa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongeza kitu katika dini. Ambiwa atangaze wazi, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Hizi bid'a zimeteremka na wahi kutoka wapi? Uzushi katika dini. Ama nyinyi pia mwapokea wahi, kukumaanisha kwa ile dini ile aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam iwache vile vile, usiongeze usipunguze, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wajua mimi naona nafikiria, lau kama fikiria zako bakia nazo kwenye chumba chako, pazia rangi nyekundu, kitanda rangi ya bluu, mlango nataka uwe rangi ya brown na dirisha rangi nyeusi, utakavyo. Lakini aambiwa Mtume Muhammad sallam, fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta. Hakuambiwa fastaqim kama aradta, fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirta, sio fastaqim kama aradta. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, kwa nyote msimame kama mlivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwenye chai, kwenye kahawa, kama aradta. Mimi naamua bwana, chai yangu nitaitia chumvi badala ya sukari. Nani atakuingilia bwana? Shauri yako ya utakavyo bwana. Basi mimi kahawa nitaitia sukari, fanya, la ahad yukallima. Lakini ukija katika dini, fastaqim kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuma maamrisho na makatazo kupitia nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Wa inzali alkutubi alayhim, na kuwateremshia vitabu ambamo ndani yake humu maamrisho ya Allah na makatazo yote ya Mungu. Wewe huna isipokuwa ni kusoma kitabu na kukifuata. Bas. Soma ufuate. Bas. Watu bwana, ndio maana mara nyingi watu wa bid'a bid'a hata shule pia wafeli. Wewe umeambiwa textbook yako hii hapa, mtihani waja hapa, umeulizwa definition ya kitu kiko ndani ya kitabu, wewe wabuni chako si hiki hapa, mambo ya kidunia tu. Awe waandika mambo yako, andika hivi na hivi na hivi, wewe watunga yako, utafeli tu. Sababu sivyo ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Quran, kwa wewe ufanye unavyotaka. Kama vile mfano tu wa kidunia, hicho kitabu ulichopewa ukaambiwa somo fulani mtihani utakuja katika haya, wewe ukaanza kutunga mambo yako, wajifanye wewe pia scientist, wafanye matesti. Nakumbuka tukisoma shule secondary school, mkiingia laboratory kule, hasa mweza kufanya experiment fulani. Sasa wako watoto wa namna hiyo, atachukua yale madawa achanganye hii, achanganye atie kwenye test tube, kisha yake kwenye moto. Mara tusikia kunani tena, kumbe jamaa akachanganya changanya madawa pale, kaweka juu ya moto akalepuka. Wako watu wa namna hiyo. Sasa we wacha dini vile vile, usiongeze, utalepua. Na ndio maana utaona watu wa bid'a wote wameharibu sehemu katika dini. Kila mtu wa bid'a, sallallahu alaihi. Qala walihadha dhakara ba'da al-amri bilqira'ati khalqahu lil-insan. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja baada ya kutaja amri ya kusoma, akataja kumuumba kwake mwanadamu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha jambo la kusoma akataja kumuumba kwake mwanadamu, kuwa huyu mwanadamu lazima afuate maamrisho aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitabu alivyoteremshia mitume wa Allah alayhi wassalatu wasallam. Iqra, soma kisha ufuate. Qala rahimahullah ta'ala thumma qala iqra wa rabbuka al-akram, ay kathiru as-sifati wasi'uha, kathiru al-karami wal-ihsan wasi'u al-jud, alladhi min karamihi an 'allama bil-qalam. Mwingi wa sifa zilizokuwa nzuri tena kunjufu, mwingi wa ukarimu na wema subhanahu wa ta'ala, mkunjufu wa ihsan kwa waja wake, Katika ukarimu wake amemfunza mwanadamu kupitia kalamu. Wa'allama bilqalami 'allama al-insana ma lam ya'lam. Qala fa innahu ta'ala akhrajahu min batni ummihi la ya'lamu shay'a. Allah amemtoa mwanadamu kutoka katika tumbo la mama yake hajui chochote, mweupe hana jualo. Waja'ala lahu as-sam'a wal-basara wal-fuad, akamjaalia masikizi na macho na moyo. Hivi viungo alivyomuumbia navyo. Wayassara lahu asbab alilmi, akamfanyia wepesi sababu za kuipata elimu. Fa'allamahu alquran wa'allamahu alhikma, akamfunza Quran, akamfunza hikma ambao ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'allamahu bilqalam, akamfunza kupitia kalamu. Alladhi bihi tuhfadhu alulum, kupitia hii kalamu ndiyo elimu zimehifadhiwa. Watuthbatu alhuquq, na haki za watu pia hudhibitiwa kupitia kalamu. Haki ngapi za watu zimedhibitiwa kupitia kalamu? Kaandikwa kwa yale maandishi yaliyoandikwa, watu wakakubaliana kwa hii ni haki ya huyu na hii ni haki ya huyu. Kuna deni baina ya watu wawili, wameandikishiana kalamu bwana, yadhibiti haki za watu. Watakunu rusulan linnasi tanubu manaba khitabihim. Falillahi alhamdu wal minna alladhi an'ama ala ibadihi bihadhihi an-ni'am allati la yaqdiruna laha ala jaza'in wala shukur. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hii kalamu na kile kinachoandikwa chaweza kuwa niaba ya mtu kusafiri kwenda kuonana na yule mtu. Khitab, andika barua, amtumia ile barua, akiisoma ni kana kwamba yule aliandika barua amefika pale. Kalamu bwana. Falillahi alhamdu wal minna. Sifa zote njema ni zake, fadhila zote ni zake subhanahu wa ta'ala. Alladhi an'ama ala ibadihi bihadhihi an-ni'am allati la yaqdiruna laha ala jaza'in wala shukur. Amewaneemesha waja wake kwa neema nyingi hawawezi kulipa wala kushukuru na kustahikiwa kushukuriwa. Thumma manna alayhim bilghina wa si'ati rizq, kisha akawaneemesha na utajiri na ukunjufu wa riziki. Asema katika aya ya 6, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Qala walakinna al-insana lijahlihi wa dhulmihi idha ra'a nafsahu ghaniyan, lakini mwanadamu kwa ujinga wake na dhulma yake akijiona ana uwezo, akijiona nafsi yake ametosheleka, tagha wa bagha wa tajabbara anil huda, hupita mipaka akafanya ujabari dhidi ya uongofu Allah aliyoteremsha. Wanasiya anna ila rabbihi ruj'a, akasahau kuwa marejeo ni kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakhaf aljaza, akawa haogopi hata malipo kesho mbele ya Allah. Bal rubbama wasalat bihi alhalu annahu yatruku alhuda binafsihi wa yad'u ghayrahu ila tarkihi, bali yafikia hali mtu akauacha uongofu kwa kukusudia mwenyewe. Na ndio maana ukumbe anasema nasiyatun kadhibatun khati'a. So mtu khati ni mtu anayekosea kwa kukusudia. La yaakuluhu illa al-khati'un. Kuna mukhti na khati. Mukhti ni mtu amefanya makosa pasi na kukusudia, na hawa ndio wale Allah aliyosema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, hadha mukhti. Lakini kuna khati'un, akusudia haswa lile kosa. Sasa huyu akusudia kuuacha ule uongofu yeye binafsi yake na kuwalingania wengine kuuacha ule uongofu. Fayanha 'ani salati allati hiya afdalu a'mali al-iman. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ukamuona akataza jambo la sala, jambo ambalo ndiyo katika Amali bora kabisa miongoni mwa yale yanayofungamana imani. Kuanzia aya ya 9 Allah sema araaita alladhi yanha 'abdan idha salla araaita in kana 'ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara. يقول الإمام السعدي رحمه الله يقول الله لهذا المتمرد العاتي، الله amwambia huyu anayefanya ujabari na kuikataa haki kwa kibri, أرأيت أيها الناهي للعبد إذا صلى إن كان العبد يصلي على الهدى العلم بالحق والعمل به. Amwambia huyu bwana, hebu nipe habari au je, umemuona yule anayekataza, anayemkataza yule mja kuswali, hata akiwa huyo mja anayeswali yuko katika uongofu, bimaana alilmu bilhaqi walamalu bihi, aijua haki na aitendea kazi haki, au amara ghairahu bittaqwa, hata akiwa sifa yake ni mtu anayewaamrisha watu ucha Mungu, pia wamkataza kuswali. Fahal yahsunu an yunha man hadha wasfuhu, je, ni vizuri mtu aliye na sifa hizi nzuri kukatazwa kufanya ibada? Alaysa nahyuhu min a'zami almuhaddati lillahi walmuharabati lilhaqi, je, kumkataza huyu kuswali si ni katika kumfanyia upinzani mkubwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala na kuipiga vita haki? Fa inna an-nahya la yatawajjahu illa liman huwa fi nafsihi ala ghairi al-huda, kwa sababu makatazo hayaelekezi isipokuwa kwa yule ambaye hayupo katika uongofu yeye, au kana ya'muru ghairahu bikhilafi taqwa, au akawa amwamrisha asiyekuwa yeye kinyume na uchamungu. Huyu sasa mkatazi, huyu mkatazi. Lakini ikiwa ni mtu aliye katika uongofu anayelingania katika uchamungu, akataziwa nini huyu? Allah subhanahu wa ta'ala sema araaita in kadhaba an-nahi bilhaqqi wa tawalla 'anil amri, araaita in kadhaba wa tawalla, araaita in kadhaba ay an-nahi bilhaqqi, yani wamona ali, nipe habari kuhusu huyu. In kadhaba bimaana ameikadhibisha haki. Araaita in kadhaba an-nahi bilhaqi, huwa anayekataza huyo ambaye hapa mkusudio wa kwanza nani aliyeteremshiwa hizi aya? Naam, ahsant, Abu Jahl. Abu Jahl kaikadhibisha haki, watawalla anil amr, akaipuuza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yakhafu Allah wa yakhsha iqabahu, je, hamuogopi Allah huyu na kuogopa adhabu yake? Alam ya'lam bi anna Allah yara ma ya'malu wa yaf'alu, hajui kuwa Allah yuwayaona yale anayoyafanya na kila anachokifanya Allah yuwamuona, hajui hivyo? Thumma tawa'adahu in istamarra ala halihi, kisha akamtumia makamio ikiwa ataendelea katika hali yake kama hii. Faqal kalla la in lam yantahi amma yaqulu wa yaf'al, ikiwa hatakomeka na yale anayoyasema na kuyafanya, ikiwa hatakomeka huyu bwana huyu Abu Jahal, lanasfa'an bin nasiya ay lanakhudhanna binasiyatihi akhdhan anifan wa hiya haqiqatun bidhalika, tutamkamata katika sehemu ya mbele ya kichwa chake. Hapa katika tarjama walivyoeleza wakasema lanasfa'an bin nasiya, tutamkokota kwa nywele za utosi. Yuko mmoja katika wazee wetu akisema hii sehemu ya mbele haitwi utosi, lakini hapa imeandikwa utosi, ndio mimi nikasema utosi, lakini kinachokusudiwa ni hizi nywele za mbele hapa hapa juu hapa. Sasa wale Waswahili vindakindaki wanaojua sehemu hiyo yaitwa nini watakuja kutuambia, ama pengine katika lugha ya Kiswahili hakuna neno hilo, basi ndio maana wakasema ni utosi, walioandika tarjama ya Quran.
Lakini ninachokisudia mimi ni hii sehemu la shungi hapo, kwenye shungi hapo ndo atakapokamatwa. Lanasfa'an bin nasiya, lanakhudhanna binasiyatihi akhdhan anifan, tena kwa nguvu. Wa hiya haqiqatun bidhalika, na shungi lake ulastahiki kushikwa namna hiyo, sababu muovu. Tutakuwa mmenielewa nikisema jishungi hivi, maana yake hii sehemu ya mbele hapa, wacha kwenye bapa juu yake hapa, utosi ujulikana uko juu hapo, lakini hii sehemu ya mbele hapa. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu binnawasi wal aqdam. Qala fa innaha nasiyatin kadhibatin khati'a, ay kadhibatun fi qawliha khati'atun fi fi'liha, ni muongo katika matamshi yake, yani ni nasi yake, tena yenye kufanya kusudi kukosea katika vitendo vyake, khatia. Na subhanallah, angalia ibara iliyotumika, si mukhtia, khatia, bimaana afanya makosa kwa kukusudia. Falyad'u hadha alladhi haqqa alayhi al'iqab, huyu ambaye imestahiki kwake adhabu, na awaite nadiyahu, ay ahla majlisihi wa ashabahu wa man hawlahu liyu'inuhu ala ma nazala bihi, awaite jamaa zake, rafiki zake, watu wanaokaa na yeye, ili wamsaidie yeye katika kile kilichomshukia katika adhabu, na awaite. Sanad'u zabaniya ay khazanata jahannam, na sisi tutawaita walinzi wa moto wa jahannam. Na hapa wanaokusudiwa ni wale malaika wa motoni ambao kazi yao ni kuwaadhibu watu wa motoni. Ni Sheikh hapa akasema khazanata jahannam, sababu yawezekana kuwa wao ni khazanata jahannam, lakini hawakuwakilishwa kuwaadhibu watu wa motoni. Wao ndio wanaofungua milango na kufunga. Hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Kuna wale ambao kazi yao ni kufungua mlango na kufunga, wamekuja wafunguliwa mlango motoni. Na kuna wale ambao ndani ya moto wa jahannam kazi yao ni kuwaadhibu watu wa motoni. Sasa hapa kuna maswali ya watu wengine uliza ajabu ajabu. Sasa wale malaika ndani ya moto hawachomeki? Sikia maswali kama haya. Kwani wale malaika wako ndani ya moto wa jahannam mle ndani waadhibu watu hawachomeki? Hebu nikuulize swali wewe kwa akili yako, wale askari jela wafungwa? Askari jela wafungwa? Si wako kule ndani wale askari jela? Ni wafungwa pia wao. Time yote akitaka toka, sio? Sasa wewe una mfano hapa duniani mzuri sana, uko wazi kabisa. Askari jela si mfungwa, lakini pengine nyumba yake iko ndani ya jela, yeye na watoto wake waishi mle ndani, wakaa huko ndani. Askari jela ana mijifunguo kwenye kiuno mikubwa mikubwa, abeba, aingia tu yeye akitoka. Lakini si mfungwa yule. Na akaletwa mwingine akatiwa pale ndani akawa ni mfungwa. Kwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia moto wa waadhibu watu wa motoni, ana uwezo wa kufanya ule ule moto usiwagusi wale malaika ambao kazi yao ni kuadhibu watu wa motoni. Pigwa marungu bwana, walahum maqami'u min hadid, kuna marungu ya chuma mle ndani. Wallahi adhabu ya moto wa jahannam yaumiza sana sana. Hebu fikiria, amefungwa masilisili, hawezi kuupoza ule moto. Wajua ukipewa nafasi ya kuupoza poza kidogo waweza kupata nafuu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala sema afaman yattaqi biwajhihi suu al'adhabi yawm al-qiyamah, adhabu aizuia kwa uso wake, sababu hawezi kufanya kitu na mkono wake. Kuna kuzuia kitu hapo kweli? Uso wake, yattaqi biwajhihi suu al'adhabi yawm al-qiyamah afa anta tunqidhu man fi an-nar. Qala sanad'u az-zabaniya li khazanati jahannam li akhdhihi wa 'uqubatihi, ili wamkamate na kumadhibu. Falyanzur ayu alfariqayn aqwa wa aqdar, kisha atajua makundi gani katika haya mawili lake yeye ama hili nitakaloliita mimi, nani mwenye nguvu zaidi? Watu wa motoni Hawatataka kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna mtu ataka kuingia kwenye adhabu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema yauma yud'auna ila nari jahannama da'a, watasukumwa kwa mshindo mkubwa sana ndani ya moto wa Jahannam. Na namna wanavyosukumwa Allah ameeleza katika Suratul Rahman, yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal aqdam, watakuwa wakishikwa kwenye mashungi yao kisha na miguu yao wakivunjwa viuno, kisha watupwa ndani ya moto wa Jahannam. Na hawa malaika Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza kuwa ni ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni malaika ghiladhun shidadun, ni wakali mno, tena wana nguvu sana, wana nguvu kweli kweli. Abu Jahal na kibri tu, Abu Jahal na kibri tu, lakini si chochote. Lakini alikuwa mustakbir jiddan. Hata Allah akieleza namna walivyotoka kwenda katika vita vya Badr, bataran wa riaa annas, toka na kibri na kujionyesha, apenda mijisifa. Ukisoma vita vya Badr, walikuwepo katika Makoresho walisema, kwa nini twende tukapigana na ndugu zetu wale, turudini zetu basi, msafara umesalimika, hakuna haja. Abu Jahal jamaa waambia, tutapigana tuwamalize wale, tuchinje, tule, mpaka Waarabu wote wakisikia kuhusu sisi watajua sisi ni nani. Haya, kumbe ndio kaja kwenye kifo chake, kauawa. Na mpaka katika kuuawa kwake na utumbo wake aliokuwa nao ule, yuko katika hali ya kufa. Aja Abdullah ibn Mas'ud amketia katika kifua chake juu kama jitumbo lake lile, amwangalie Ibn Mas'ud amwambia, awa ghairaka ya ruwai'at alghanam, basi mwingine we mchunga mbuzi bwana ndo waja kuniketia mimi hapa bwana, lina kibri lijidude, waja we mchungaji mbuzi bwana uniketia mimi hapa juu, nani anshinda? Amuuliza, nani anshinda? Amwambia, uliza bwana, tumeshinda. Katilia mbali kichwa. Mpaka mwisho wa maisha yake ni jitu lina kibri, najiona kweli kweli, kamkata kichwa. Na alhamdulillah, Mtume sallam akashukuru kufa kwa huyu bwana, kauawa katika vita vya Badr. Sasa alikuwa na kibri akijisifu kuwa hakuna mtu ana wafuasi katika mji wa Makka kama mimi. Amwambia Mtume sallam, Allah asema faliyad'u nadiya sanad'u zabaniya, wewe nenda kalete wenzako na mimi nitawaleta malaika wa motoni, kisha uone nani mwenye nguvu. Kwani malaika mmoja wa motoni tu akiitwa, nani aweza kusimama dhidi? Mkusanyike nyote, nani aweza kusimama dhidi ya malaika na nguvu Allah alizowapa? قال الإمام السعدي رحمه الله فهذه حالة الناهي وما توعد به من العقوبة. Hii ndiyo hali ya huyu mkatazaji na adhabu aliyokamiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma halatu almanhi, ama hali ya yule anayekatazwa, faamarahu Allah an la yusghiya ila hadha an-nahi wala yanqada linahihi. Allah akamwamrisha usimsikilize huyo wala usijisalimishe kwa makatazo yake, usikubali ya kukataza. Faqala kalla la tuti'hu, ay fa innahu la ya'muru illa bima fihi khasaratu ad-darain, usimtii huyo kwa sababu haamrishi isipokuwa kile kilichokuwa na khasara ya dunia na akhira. Wasjud li rabbika, namsujudie Mola wako. Waqtarib minhu fi sujudi wa ghairihi min anwa'i at-ta'ati wal qurbat. Waqtarib haikutajwa almutaallaq. Waqtarib biish? Kwa hapa yaingia jamii al-a'mal as-salihah, amali zote njema wajikaribisha nazo na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtarib ay minhu, jikaribishe kwa Mola wako, fi sujudi, katika kusujudu, wa ghairihi min anwa'i at-ta'at wal qurbat, na mengineyo katika aina mbalimbali za taa na amali za kujikaribisha na Allah. Fa innaha kulluha tudni min ridahu wa tuqarribu minhu, amali zote njema za kukaribisha wewe na radhi za Allah na kukaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akamalizia na qaida muhimu sana. Ukisoma katika usulu tafsir kuna qaida sema al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi sabab. Kweli hizi aya zimeshuka kwa ajili ya nani? Abu Jahal. Asije mtu akasoma akasema hapa anayekusudiwa na Abu Jahal, hata wewe na mimi tukifanya kitendo kama chake yeye twaingia katika hii sura. Umeelewa vizuri? Ndio hapa akasema wa hadha amun likulli nahin anil khairi wa manhiyin anhu, na hizi aya zimeenea kila anayekataza kheri na kila anayekatazwa kutokamana na kheri, kila anayekataza kheri kama Abu Jahal na kila anayekatazwa kufanya kheri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanat nazilatan fi sha'ni Abi Jahl hina naha Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam 'ani as-salah, pamoja na kuwa hizi aya zimeshuka kwa Abu Jahal alipomkataza Mtume sallam kuswali kwenye Baitillahi al-Haram, wa abatha bihi wa adhahu, na alikuwa akimuudhi Mtume sallam akimfanyia mchezo na udhia. Lilikuwa likikaa hivi, yeye kazi yake amwangalia tu Mtume sallam, akija akiswali tu, nani atafanya hivi na hivi, nani hapa atajitolea amfanye hivi na hivi, jitu hili bwana. Ndio maana wale vijana wawili wakamulia mbali wa Kiansar, ya am, aina Abu Jahal, hebu tuonyeshe Abu Jahal katika ile safu ni upi? Sahaba Abdurrahman bin Auf kama sikosea, kamwangalia. Wa pili kijana amuuliza Abu Jahal ni upi katika wale? Akamuuliza wa kwanza, wa madha asa an taf'al bi Abi Jahal, wewe utakumfanya nini Abu Jahal? Akamwambia sami'tu annahu kana yu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimi nasikia yule bwana alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi nikimuona leo jicho langu halimwachi, atakufa mmoja katika mimi na yeye. Yule wa pili akamwambia maneno hayo hayo, akamwambia nimesikia alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ajulikana kwa yeye ndio gwiji wa wale wanaomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio anaichukua bendera. Na wallahi yule wa pili asema nikimuona jicho langu halimwachi mpaka afe mmoja katika mimi ama yeye. Vijana bwana wameleleka katika kunusuru Uislamu. Wallahi vijana wameleleka katika kunusuru Uislamu. Leo kuna mipira sijui upuzi. Umeona kijana usiku hajawahi maisha yake kuswali qiyamul layl, lakini atakaa usiku aongojee mpira. Kijipira kimefurishwa na upepo kile, watu wazima wakipiga gol. Umbavu, upuzi tu anapoteza muda wako. Hata sikuwa wacheza wewe, wewe angalia tu kitu achaenda huku na huku, kisha mwapigiza na kelele. Na huku kwetu kumetia fora bwana, nasikia upiga mpaka magoma. Tumewafunga, unamfunga nani wewe? Wewe wajifunga mwenyewe na ndaa zako. Siku ya pili ukitoka huna kazi ya kufanya. Tuwafunga tu, mnamfunga nani? Umekaa tu wewe huko majengo majengo, sijui Nyali wapi, mmekaa hamna kazi za kufanya, mmeshughulishwa na upuzi. Wallahi ya akhi, subhanallah, wamuona kijana yani ile damu, amwangalie kwenye salatul fajr, yuko wapi? Utamtafuta salatul fajr haonekani. Kwa nini? Alikuwa amekesha angalia mpira. Wakati mfano munao katika vijana wa kisahaba, mimi siwachi jicho langu Abu Jahal ni mimi ama ni yeye. Huyu alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Auf asema sikutamani kuwa katikati ya watu wengine kama hawa vijana wawili. Na vita vilivyoanza tu wakamrukia Abu Jahal wote wawili wakamwangusha chini, na ndio waliommaliza. Vijana wadogo wawili ndio waliommaliza Abu Jahal.
Kuna watu leo wapigiza kelele makafiri haswa. Hiyo bao mfunga nani kafiri. Siku ya pili aenda kutengeza fulana kaiandika jina la kafiri ajikutuudhi hapa msikitini. Akiswali mbele yako wakuta jina la ajabu ajabu. Mtu yuko tayari aweza kuita Sikorofinya na Yuanya. Yuko hivyo hivyo. Wallahi alazim. Kwani hatujaona sisi vijana wamebadilisha mpaka majina yao? Mtu ajiita sijui nani Muhammad, ajiita Muhammadinho. Wallahi bisa ma fa'alt. Wewe unaona sawa hivyo? Jamani, turudini tuwe wa kweli. Haya tunazungumza si watu tunazungumza dhihaka, wallahi ni kweli. Ikiwa hali yetu ni hii, kwa nini basi wapiga kelele? Sijui kusema watu wasinunue vitu vinavyotengenezwa sijui na nchi gani na nchi gani. Sasa hii ndio nyinyi mfanye. Kwani hii ni mipango ya nani wanaofanya kama si mipango yao hao kufara, kuwashughulisha watu katika yale mambo ya kheri, wakajishughulisha na habari hazina maana yote. Wallahi kuna watu hawajishughulishi kabisa na habari ya dini yao, kuuliza wala kutaka kujua. Lakini sasa hivi ukimwambia haya michezo ya mpira yanayochezwa sasa hivi, ajua kila timu nani kafunga bao, sijui kafungwa ngapi, kufanya nini, timu hii itatoka, timu hii itabakia, na wewe hutoki. Haya bwana. Sasa hamjasikia nyinyi, watakuja wengine kwenye sehemu ya kutawadha, ingawa hapa kwetu si wengi. Tushamuona yule mchezaji, tutamnunua. Wewe mnunue nani wewe? Maembe huwezi kununua, wallahi alazim. Nyumbani anandaa hawezi kununua mtele na viazi. Tamnunua safari yule yule, naona yuwafaa yule, wafaa wewe. Allahu musta'an. Sallallahu yahdina wa iyyakum. Hapo ndio tumalizia suratu Al-Alaq insha Allah taala. Tukikutana tena tafsiri ya suratu Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr biidhnillah, tutazungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.